Alinipa zawadi ya pete na pesa. Alinipa zile pesa, aliniambia
Kila bahati ambayo mwanadamu anakutana nayo na neema ambayo pengine yeye anaona ni fursa kwake, kuna namna ambavyo gharama inabidi aigharamikie. Ndio kitu pekee ambacho kimemkuta mwanadada hapa baada ya kupata zawadi ya fedha, lakini pia aliweza kuvishwa pete kama zawadi na huyo mtu ambaye alimpa zawadi ya fedha. Ni mkasa ambao utaenda kukufungulia na kukutafakarisha kwamba tupo kwenye dunia ambayo wengi wana misaraba mizito ambayo pengine wameichoka kuibeba, wanaamua kutua kupitia watu wengine. Kuwa nami mwanzo mpaka mwisho kwenye mkasa huu. Ni mkasa wa kweli ambao pengine utaenda kukufanya uelewe namna ambavyo binadamu ni wabaya, lakini wamejigubika kwenye kivuli cha wema. Kama ni mara yako ya kwanza kupitia katika channel hapa, basi nikuombe chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, hakikisha unabonyeza hayo kisha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia hai kutokupitwa na habari, mikasa, updates na vitu vyote ambavyo mara zote nitakuwa na kuwekea hapa. Dada yetu, pole na majukumu, pole na kazi vile vile.
asante sana.
Maisha yanaendaje?
Yanaenda poa japo kiasi.
Kwa haya unayopitia sasa hivi, unahisi chanzo ni wewe kuwa mrahisi ama chanzo cha wewe kupenda vitu vikubwa?
Siwezi kusema kwamba chanzo kuwa mrahisi au kupenda vitu vikubwa, kwa sababu jambo linavyokuja huwezi kujua mbele linakuwaje. Ni ngumu sana kujua.
Tukupe pole au tukupe hongera kwa sababu bado una survive na umependeza, unang'aa.
Hakika nipewe pole.
Pole sana.
Asante.
Napenda nifahamu majina yako, lakini pia ni mkazi wa wapi?
Mimi ni mkazi wa Singida. Kwa majina yangu ni Aisha Kisumu Elman.
Okay. Aisha kama Aisha. Watu wa Singida mna sifa ya uzuri, unaonekana tu.
Asante.
Okay. Napenda tuanzie mwanzo, namna ambavyo huyo mtu aliyekupa zawadi ya pete ulivyokutana naye na mazingira yalikuwaje mpaka akakupa hiyo zawadi ya pesa, lakini pia akakupa hii zawadi ya pete.
Nilikutana naye kwenye sherehe ya rafiki yangu. Rafiki yangu Nuru, ndipo tulipokutana huyo mtu. Ilikuwa sijui hata nisemaje kwa kweli, kwa sababu
Ilikuwa ni sherehe ya nini? Birthday nini? Ana ilikuwa ni wapi labda? Yaani ukumbini, labda klabu, labda wapi?
hapana, ni sehemu tu alikodi. Ndio.
Okay.
Ilikuwa ni birthday yake.
Okay.
Ndio.
Na huyo mtu ulikuwa unamtambua kwa maana ya ushawahi kumuona au ilikuwa ndo mara ya kwanza unaonana naye?
Ni kwa mara ya kwanza namuona. Ndio.
Kwa mara ya kwanza anaanza kuku approach, kukuhitaji, ulihisi ni mwanaume wa aina gani kwa ulivyomuona kwa haraka haraka?
Nilivyomuona alikuwa ni mwanaume smart sana kwanza. Yaani hauwezi kwa haraka kumfikiria kwamba itakuwaje au yaani ni mwanaume fulani ambaye yuko poa sana, yuko poa kiukweli.
Okay.
Ndio.
Napenda nifahamu ule upendo wa kutumia pesa, yaani I mean kukupa zawadi hizo za pesa na nini, ulianza siku hiyo hiyo au kuna muda mlichukua ndo akaanza kukupa hizo zawadi ambazo pengine mpaka sasa hivi zinakuumiza?
Ilianza muda huo huo, hakutaka kusubiri. Kwa sababu kwanza tulikutana kwenye sherehe, ikawa ni story story, kuna muda ule wa kutunzana. Alianza kwanza kumtunza rafiki yangu. Kwa hiyo ndo hapo ilipoanzia. Alinipa pesa nikamtunza rafiki yangu. Ilianza hivyo.
Okay. Maana yake alikupa kama rafiki yake au tayari alishakwambia bwana mimi natamani leo tuwe wote na nini?
Hapana, hakuzungumzia hicho kitu. Ila unajua mwanaume ambaye anakuhitaji unamjua tu. Lazima utamjua. Ishara zake, mambo yake anayofanya. Hivyo. Kwa hiyo sikuchukulia maanani, nikasema huenda ni mtu tu hivyo. Kapenda urafiki tu hivyo tu, mabesti hivyo. Sikufikiria kwamba atafanya kitu fulani, hapana.
Aliyekupa ukamtunze rafiki yako ilikuwa ni shilingi ngapi, au kwa sababu ilikuwa ni kitu ambacho umeagiza au kuwa umehesabu?
Kumbukumbu yangu Bila kusahau ilikuwa milioni 2. Ndio.
Ulimtafsiri vipi au alikuwa na urafiki na huyo rafiki yako vile vile? Au uliona huyu mtu, yani wewe ulimtafsiri vipi kama msichana mzuri ambaye pengine unaona kabisa pengine mimi nastahili hapa?
Alikuwa ni rafiki wa mpenzi wa rafiki yangu. Ndio walikuwa grupu moja kwenye hiyo shughuli. Kwa walikuwa pamoja. Ndio. Kwa hiyo
Maanake rafiki yako alikuwa anamfahamu huyo mtu.
sidhani, kwa sababu naye aliniambia ni mara ya kwanza, kwa sijui kama alinidanganya au alisema ni kweli.
Kabla hatujafika huku ambako pengine sasa hivi anaendelea, unahisi kwa namna ambavyo alikutreat kwa mara ya kwanza, wewe ulikurupuka au ulikuwa uko sahihi kwa namna ambavyo mazingira aliyatengeneza?
Labda niseme hivi, yani kwa haraka, yani kwa mdada yoyote, kwa ile hali tu, yani mtu ankupa pesa milioni 2 ukamtunza rafiki yako, alafu inatokea anakuambia vitu fulani, yani sidhani kama kuna dada yoyote angekataa ile hali. Kwa hiyo lazima tungekuwa hivyo.
Okay. Kwa kifupi, we haukufikiria kwamba huyu mtu anaonyesha dalili za kunihitaji lakini mimi nitamkataa. Hukuwaza kabisa hivyo?
Kwa muda ule nilikuwa sijawaza kabisa.
Okay. Mliendelea naye vipi sasa mpaka mkafikia hiyo huko kwingine ambako pengine alikupa mpaka hivyo vitu vyote?
Sijui hata nisemaje, kwa sababu ni kweli baada ya kumaliza pale aliniomba akasema kesho naomba tuonane, nina zawadi yako. Na alafu pia nahitaji kuongea na wewe. Kwa hiyo siku sita kwenda, ilivyofika kesho inabidi niende. Nilipofika kweli tulifikia hotelini, sehemu ya chakula. Tukala, tukawa tumekaa pale. Akaniambia nipe dakika kama 5 nakuja. Basi nikaa nimekaa pale kweli nimsubiri dakika 5, japo alichelewa kidogo. Lakini sikuwa na hofu kihivyo, japo hofu ilikuwepo kwamba itakuwaje, kwa nini, yani zawadi, si unajua ile unasubiria zawadi, ni zawadi gani napewa? Basi
Kabla hapo napenda nifahamu labda alikuwa ameshakutamkia chochote kwamba amevutiwa na wewe anakuhitaji labda kwa namna yote ile.
hapana, hakusema chochote, hakuongea chochote kile.
Okay. Yes. Ukamsubiri.
Ndio, nikamsubiri. Alipofika kweli akanipa zawadi. Alinipa zawadi ya pete na pesa. Alinipa zile pesa, aliniambia kwa hapa siwezi kukupa, ila alinipa cheki.
Okay.
Kwa hiyo ile pete akanipa, alinikabidhi mkononi. Hakunivisha, akasema kukuvisha siwezi, ila naomba nikukabidhi hii pete ubaki nayo kwa sababu nina safari. Nikirudi safari yangu nitakueleza ni nini. Kwa saizi najua utashtuka kwa nini nimekupa pete au kwa nini nimekuwa hivi. Ila kwa sababu nina safari, basi acha niende hiyo safari yangu, naomba unitunzie hii pete ubaki nayo, nimekupa kama zawadi na hizi pesa. Nikirudi tutaongea. Tutaongea mengi zaidi.
Ulikuwa umeshakutana naye kimwili au ilikuwa hujafanya naye chochote?
Hapana. Hatukukutana naye kimwili.
Ulimtafsiri vipi sasa baada ya kuwa anafanya yote haya ikiwa wewe hujampa kitu chochote kile?
Kiukweli kwanza nilishtuka. Kwa sababu mwanaume hajakutamkia chochote. Hajasema kuwa anakupenda, kwamba anakuhitaji au hivi, afu ghafla anafanya hivyo vitu. Na pesa alionipa ni kubwa. Pete yenyewe aliyonipa ni ya gharama. Kwa hiyo nilishtuka kiukweli.
Pete ilikutosha sasa ambayo alikupa au alijuaje? Kwa sababu ni siku moja tu hiyo, alijua vipi kama hii pete inaweza kawa ring sahihi kwako?
Yule mtu ni wa ajabu sana. Hakika ilinitosha. Ila aliniambia nisivae mpaka arudi. Ila unajua dada, lazima ujaribu kitu kipewa. Kwa hivyo.
Ukaivaa.
Ndio.
Pesa alikupa kiasi gani ambayo alikupa kama zawadi?
Kiasi kama milioni 20 hivi. Ndio.
Na alikwambia yeye anaenda wapi? Anaelekea wapi?
Kiukweli kwa muda ule sikupata nafasi hata ya kumuuliza unaenda wapi. Kwa sababu kwanza nilipatwa na kitu ambacho kwamba mshtuko.
Yaani kwanza pesa alizonipa, vitu anavyofanya, nilishtuka sana. Kwa sababu yani sikupata wazo kabisa la kumuuliza unaenda wapi? Si unajua uoga. Wewe mtu anakufanyia hivyo vitu, huwezi kwa haraka ukamuuliza eti unaenda wapi? Ilikuwa ni ngumu. Kwa sababu nijikuta nimepata kama kigugumizi, kama bubu. Yaani nijikuta kile anachoongea namwambia tu sawa. Nibaki kusema sawa. Ndio.
Kama binadamu wa kawaida, ulihisi anafanya hivyo kwa ajili gani? Inawezekana kweli anakuhitaji, lakini ulihisi anafanya hivyo kwa ajili gani? Yaani hasa wewe tu kile kifikra za kawaida.
Moja kwa moja sikuweza kufikiria kwamba anafanya kitu gani. Kwa sababu nikawaza tu labda huenda Mungu amemleta anisaidie. Yaani niliwaza vitu vingi kwa muda huo. Kwamba huenda yani sijui Mungu, yani niseme tu kwa sijui Mungu aliwaza nini kwa muda huo.
Ulikuwa na mawasiliano naye labda kwenye simu au ni mawasiliano yenu yapoje baada ya kuondoka? Yaani baada ya kuachana naye pale, baada ya kwenda huko ambako amesema anaenda.
Mawasiliano yalikuwepo mpaka tukakutana vile, kwa namba alikuwa amechukua. Mawasiliano yalikuwepo vizuri kabisa.
Kwa hiyo maana yake mpaka anasafiri, maana yake bado mlikuwa mnawasiliana.
Ndio, mpaka anaondoka hapa Singida tulikuwa tunawasiliana. Kuna sehemu tu alisema nimsindikize, nikamsindikiza, nilimwacha.